Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika somo letu la leo. Tunajifunza nawezaje kuzifahamu ahadi za Bwana katika maisha yangu. Nawezaje kuzifahamu ahadi za Bwana katika maisha yangu? Tunazijua ahadi za Bwana kwa kulisoma neno lake. That's number one. Tunazijua ahadi za Bwana kwa kulisoma neno lake. Unapolisoma neno la Mungu, neno la Mungu litakuonyesha wewe ni nani katika Kristo. Unapolisoma neno la Mungu, neno la Mungu litakuonyesha wewe ni nani katika Kristo. Neno la Mungu litakuonyesha ahadi za Bwana katika kila eneo la maisha yako. Kwa hiyo neno la Bwana litakuonyesha mambo mengi usiyoyajua kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo neno la Mungu litakuonyesha mambo mengi usiyoyajua kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kwa unapokuwa unasoma neno la Mungu, Roho Mtakatifu anakuwa anakufunulia. Unaona vitu vingi usivyovijua, ahadi ambazo Bwana ameahidi katika maisha yako. Kwa hiyo pasipo neno la Mungu na Roho Mtakatifu ni ngumu sana wewe kujua wewe ni nani katika Kristo Yesu. Pasipo neno la Mungu na Roho Mtakatifu ni ngumu sana wewe kujua wewe ni nani katika Kristo Yesu. Roho Mtakatifu atakufunulia na kukufundisha kile ambacho neno la Mungu linasema. Kazi ya Roho Mtakatifu, yeye Roho Mtakatifu atakufunulia na kukufundisha kile ambacho neno la Mungu linasema. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 26, katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Lakini huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa unaona huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, kazi ambayo atakayoifanya ni kukufundisha yote na kukukumbusha yote. Kwa unapokuwa unasoma neno la Mungu, huyu Roho Mtakatifu anakuwa anakufundisha, Roho Mtakatifu anakuwa anakukumbusha, kwa maana ni kazi yake. Mfano, katika Yohana 14 mstari wa 27, katika Yohana sura ya 14 mstari wa 27, Yesu anatoa ahadi juu ya amani, anasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Anasema hivi, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Kwa unahisi moyoni mwako hauna amani, kiri ahadi hii juu ya maisha yako, utaona moyo wako umetulia. Kwa kama unahisi moyo wako hauna amani, chukua Biblia yako, fungua Yohana 14 mstari wa 27 na ukiri ahadi hiyo, na utaona moyo wako umetulia. Unapitia changamoto na unajiona upo peke yako, unaona kila mtu amekuacha. Yesu ametuahidi katika Mathayo 28 mstari wa 20b, anasema, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tazama Yesu anachosema katika Mathayo 28 mstari wa 20b, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo unapita kwenye changamoto na unajiona uko peke yako, unaona watu wamekuacha, fungua Biblia yako, kiri ahadi hii ambayo Yesu anasema hata kuacha mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo Mungu ameahidi ahadi nyingi sana katika neno lake juu ya maisha yako. Ni ahadi nyingi mno ambazo Mungu ameahidi katika neno lake juu ya maisha yako. Na ahadi zote ambazo Mungu ameahidi zote ni ndio. Ahadi zote ambazo Mungu ameahidi katika maisha yako, ahadi hizo zote ni ndio. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 1 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa katika sisi. Narudia tena, Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Unachotakiwa kufanya ni kuzikiri kwa imani. Unachotakiwa kufanya ni kuzikiri kwa imani ahadi hizi. Kwa hiyo sasa anza kusoma neno la Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, huku ukizikiri ahadi zake kwa imani na ukiamini kuwa ahadi hizo ni zako. Kwa hiyo anza sasa kulisoma neno la Mungu kila siku kwa msaada wa Roho Mtakatifu, huku ukizikiri ahadi zake kwa imani na ukiamini kuwa ni zako. Maombi. Weka mkono wako kulia kwenye moyo wako, alafu useme sala hii. Sema, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, asante kwa Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu, nifundishe neno lako nikapate kukujua zaidi. Roho Mtakatifu, nifundishe neno lako nikapate kukujua zaidi. Roho Mtakatifu, nifundishe neno lako nikapate kukujua zaidi. Nifunulie, nijue mimi ni nani katika Kristo Yesu. Nifunulie, nijue mimi ni nani katika Kristo Yesu. Amen. Prayer point namba 2, ukiwa umeweka mkono kwenye kifua chako, omba maombi haya. Sema, Roho Mtakatifu, unisaidie nikapate kuishi sawasawa na neno lako. Roho Mtakatifu, unisaidie nikapate kuishi sawasawa na neno lako. Unisaidie nikapate kutembea sawasawa na neno lako. Unisaidie nikapate kutembea sawasawa na neno lako. Unisaidie nikapate kutenda sawasawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu akubariki sana kwa somo hili. Ubarikiwe.